Jana tweet hii ya Mwana FA ili trend sana mtandaoni kutokana na kile ambacho alimwambia Fid Q. Akasema siku nikimsikia Fid Q kwenye beat ya AMAPIANO ndio nitakubali imetushinda moja kwa moja, akimaanisha kwamba sasa hivi wimbi la AMAPIANO ni kama vile Tanzania limefika katika kilele chake, kwamba karibu kila msanii sasa hivi anafikiria kufanya AMAPIANO kama hajafanya. Anamaanisha kwamba siku akimsikia Fid naye akafanya AMAPIANO basi ndo atakubali kabisa kwamba hii kitu imetushinda moja kwa moja. Fid akawa ameposti hii kwenye Instagram na kuandika, dua zenu ni muhimu sana waungwana. Alafu akamtagi Mwana FA pamoja na Master J. Then Master J akacomment hapa akisema, praying for you my brother, usituangushe, akaweka emoji ya kucheka. Lakini pia Hassan Mwakinyo naye akasema haiwezekani hilo kabisa kabisa, itakuwa ndio mwisho wa dunia sasa. Mkubwa Fella akaandika haha, dua ushazipata. Salmin Swag akaandika mheshimiwa mchochezi, let's make rap great again. Huku chini Musa Kitale na wengine wengi tu wakawa wamecomment hapa. Leo sasa Fid Q akawa ameshare hii hapa screenshot ya WhatsApp message ambayo ametumiwa na Chino Wanaman. Wafahamu kwamba Chino sasa hivi ni the new kid in town ambaye anafanya vizuri sana, show back to back, kila weekend lazima awe mkoani au sehemu fulani akipiga show. He's making a lot of money kupitia kazi zake za AMAPIANO na kama dancer. Chino apparently amemtumia ujumbe huu bila shaka kumtania au vipi, akaandika my brother Fid Q, mambo vipi kakaangu, mdogo wako hapa Chino Wanaman, nina chuma changu kipi hapa, kila nikisikiliza naona kabisa hii ya AMAPIANO inahitajika wewe humu, yani naomba nibariki sauti yako tu humu kakaangu. Alafu Fid akawa ameweka hiyo emoji hapo ya kuweka kichwa mikono kichwani. Fid akasema jamani, katika caption sasa hapo screenshot. Comments zinachekesha sana za wasanii mbalimbali. Ben Pol akamwambia jibu kama kaka anayependa kusupport wadogo zake katika harakati za kusukuma gurudumu la sanaa na maisha, na pia kama msanii mkongwe ambaye anaweza kunata na biti lolote. Sasa hii hapa imewachekesha watu wengi sana. Nataka nione kama Fid amejibu somewhere hapa. Jinako amecomment hapa akicheka, alafu Fid bado hajajibu. Billnass kamwambia ngosha Wanaman. Salama Jabri, mida mapepeso kama miguu kwenye cherehani. No. Quick Rocka akamwambia Chino why, akaweka emoji kucheka. Jinako I say Fid tusifike huko. Madi Ali, hip hop haiuzi bro, acha ujinga. Lil Ommy hapa kaandika haya Mwana FA jamaa anatakiwa kwenye AMAPIANO huku. Master J ka comment emoji za kucheka tu. Ommy Dimpoz pia kacheka. Platform kasema unataka kuvunja miko ya hip hop au sio? Young Dee kaweka emoji ya kucheka tu. Privadinho ngosha, aigongosha wana mangosha wana I say aibo, kaweka kama vile wanavyoimbaga watu wa AMAPIANO. So wengi sana wanacheka kwa sababu kile ambacho Mwana FA aliandika kuhusiana na Fid Q kufanya AMAPIANO, then Chino anataka amshirikishe kwenye ngoma yake ya AMAPIANO ambao anahisi kwamba katika watu wote anamuona Fid anaweza kukaa humu ndani. Sasa tusubirie tuone kama Fid atavunja hii miiko, na akifanya hivyo basi ule uoga wa Mwana FA kuhusiana na Fid akifanya AMAPIANO basi ndo hili wimbi limetushinda, basi itakuwa hivyo. Wengi sana wanacheka kiukweli kuhusiana na hii screenshot ya Chino Wanaman akimuomba Fid Q verse katika ngoma yake ya AMAPIANO. Hebu nikuulize wewe mwana SnS, unadhani unaweza kumsikia siku moja Fid akichana mistari katika biti la AMAPIANO? Kwa sababu tumeona kina Lodize washafanya na rappers wengine pia wameshaye kujump in kwenye biti za AMAPIANO. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.